Tulia ndugu yangu, mambo ya kujenga airport Bungoma, hiyo airport ilikuwa inapaswa kujengwa Kakamega, kulingana na wale viongozi watangulizi kutoka Western Kenya walikubalia kwa pamoja kwa kauli moja kwamba headquarter ya Luhya community ni Kakamega. Kwa nini Wetangula amebadilisha? Kwa sababu gani? Ubinafsi, my friend, ubinafsi ya Wetangula.
Sio Wetangula, ni rais. Wanamaliza alafu ni
Tulia ndugu yangu, my friend, no binafsi ya Moses Masika Wetangula, kwa sababu anaona ya kwamba kule Kakamega hakuna Bukusu. My friend, kama unataka kujenga ama kama tunataka kupata kiti ya rais jamii kutoka Western na Nyanza, lazima tuache siasa ndogo ndogo ya kupimana mambo cheo. Wetangula anataka kukua ya kwamba yeye ndiye anasifiwa kwa wapi Western Kenya. Mudavadi pia amejificha kwa kona, anataka kusifiwa kwa kona nyingine. My friend, Tawe movement itaondoa hawa cartel waende. Wacha kunisalimia wewe ni cartel kama Wetangula. Wachana mimi. Wachana mimi. My friend, kama Wetangula.
Then kateli kama nani?
Mahali imefika, kama kuna kiongozi ataleta jamii ya Waluhya pamoja, jinsi akina kijana wa Malwa alikuwa anataka, ni Mheshimiwa George Natembeya na Profesa Wajackoyah. Lazima tuwache siasa ndogo ndogo ya jamii ndogo ndogo ya kwamba kama uko na cheo unakaa kwa kona fulani. Akina Babu na Mwambo wanaona kwamba wao wanatoka Busia, wao pia wanakaa kona zao, wanaona ya kwamba wanafaa kusikizwa. My friend, mambo ya kuiba Waluhya imefika mwisho. Mumeiba Waluhya muda mrefu.
Wetangula
Tawe. Hii ni siasa ya ukatalism ya kwamba Muluya ukienda kule Luhyaland, si makosa ya piga kura, ni makosa wale bwenyenye, wale matapeli, wale wananyonya Waluya. Wetangula ananyonya Waluya, Mudavadi ananyonya Waluya.
wamekuwa masikini huko Bungoma, Wetangula tu.
My friend, mahali imefika lazima tuache. Ndio maana unaona kwamba Mumias Sugar, hakuna siku Mumias Sugar itafanya kazi. Nataka niwaambie free. Kama former President Uhuru Kenyatta alikubali kufufua kampuni ya Mumias Sugar, sio Uhuru Kenyatta, ni ya jamii ya Western. Aliyepinga ni Malala kwa sababu alikuwa kikaragosi ya William Ruto. Waliyepinga ni Mudavadi na Wetangula kwa sababu walikuwa wanadai ya kwamba lazima Uhuru Kenyatta waongeleshe kama nani, wao ni buroka ndio wachukue zao kwa Uhuru Kenyatta. Baada ya Uhuru Kenyatta kuleta ule muhindi, wakatumia Ruto, muhindi akatimuliwa ili Muluya azidi kukua maskini. Kazi ambayo Muluya anaweza fanya ni watchman na maid. Kazi ya ujinga hatuwezi kubali. Hii ni mambo, hii ni mambo, hii ni mambo lazima tukatae. Hii ni mambo lazima tukatae ya kwamba Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wanatumia Waluya vibaya, na Mheshimiwa Francis Papa Atwoli, wao ni viongozi wanafanya umaskini inazidi kunea kule Western.
1 minute.
Wakati imewadia, ndugu zangu, lazima tulete viongozi ambao wanajali Waluya.
Kama George Natembeya.
Kama sio Natembeya, nataka kuhakikishia huu mkuu wa CDF Mejo Menda angekuwa promoted kukuwa deputy CDF.
Exactly.
George Natembeya ndiye alipiga kelele, aibu ikamshika William Ruto, akampromote kama deputy CDF. Alafu wengine wanakaa hapa, kwani Wetangula si ni third command? Kwa nini hakukuwa anaongelesha Ruto? Kwa sababu anataka kutumia Waluya kama chombo ya kutega.
Kama ngazi.
My friend, lazima tulete George Natembeya na Profesa Wajackoyah.
Natembea. Wajackoyah. Bangi eh. Malizia.
Bangi eh? Bangi ya. Bangi eh? Natembeya. Natembeya eh? Natembeya. Wetangula tawe. Mudavadi tawe. Wetangula tawe. Mudavadi tawe. Enough is enough. Jambo langu ya mwisho, Bwana Spika, nataka kusema hivi nikimalizia. Nataka kuonya Kipchumba Murkomen na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Koro idwa goye gi kidi.
Gachagua sio rika yenu. Nataka kuambia Kimani Ichung'wah na Murkomen ya kwamba Mheshimiwa Deputy President sio rika yenu. Tafuteni rika yenu. Gachagua sio rika yenu.
Wala ina waya yenye Gachagua anavaa mwezi vaa. Tafuteni rika yenu. Lazima Gachagua aheshimiwe kama kiongozi wa taifa hii. Jinsi tunamheshimu Raila Amolo Odinga, lazima pia Gachagua apewe heshima yake. Kama baba ndiye juzi alisema kwamba Gachagua ameanza kurudi kwa laini yake, lazima tukue kwa laini.
Time orumo bwana. Gachagua aombe msamaha Raila kwanza.
Mambo ya tulia, wao wanakutana usiku, wewe ndio hujui.
Kuna Malizia bwana.
Nataka kusema hivi, lazima Kimani Ichung'wah ajue kwamba atalambwa jinsi Charles Njonjo alilambwa na Moi.
Ni ukweli.
Wacha kukua cartel kwa jamii yenu, wacha kukua buroka kwa Kikuyu. Umetumia Kikuyu kama chombo ya kutajirika, my friend. Kimani Ichung'wah, unakula Kikuyu. Mheshimiwa Onesimus Murkomen, tangu kuwe minister wa barabara hujajenga hata choo wala nusu kilomita. Saa unafunga saa ya milioni 10 na kuiba pesa yetu, alafu unajibu gavana wa Nyeri ati wakuambie barabara gari wataki ndio wasiweke tax mambo ya private vehicle. Nyinyi ni cartel. Uhuru Kenyatta amejenga barabara, Kibaki amejenga, Moi amejenga, Kenyatta amejenga. Ni private car gani ambayo tulikuwa nalipa tax wa hisi nyinyi? Mwache kuiba wa Kenya. Mambo ya private car wachaneni. Hamujajenga, mumekopa 4.6 trillion. Mumesunda, mumeweka kwa nyumba yenu. Alafu mnataka kutunyang'anya pesa yetu. Tutanunua magari na tutalipa tax. Ukikuja tunaongoa meno. Wacha kuiba wa Kenya bwana.